Leo sasa mie Princess Kiuli 17 nimesimama kwenye mji wa WCB Wasafi Classic Baby, akina Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Rayvanny, Vanny Boy, Lava Lava, Mbosso na wengine kibao. Mr Nice atua WCB kwa kishindo kizito. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Muziki wa Bongo Flava umetoka mbali sana na bado still unazidi kupanda ngazi kwa ngazi every day, unavuka border to border, mipaka ya nchi kwa nchi. Ukisema ukae uangalie listi ya wale walioshiriki kusogeza mahali muziki huu, basi huwezi thubutu kuacha kumtaja Mr Nice, mzee wa Kikulacho, pamoja pia naye Simba Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale. Aye, Mr Nice ni mmoja kati ya malegend wa Bongo Flava ambaye alishawaitamba sana nchini TZ na East Africa kwa ujumla kwa ile design yake aliyokuwa akiimba na kufanya video zilizokuwa pendwa machoni mwa mashabiki wengi. Kwa wale ambao enzi za Mr Nice walikuwepo, basi nikisema ilikuwa ni kama miujiza fulani hivi, nadhani wananielewa. Cause Nice alikuwa ni msanii star sana na alikuwa akishuka mahali kwenye show, basi palikuwa hapatoshei kabisa. Mr Nice alihit sana na nyimbo zake nyingi ikiwemo kama Kikulacho na nyinginezo kibao. Tunafahamu kwa mtu unapokuwa kwenye nafasi fulani alafu akaja mwingine kuichukua, basi huenda akaibuka mengi, wengine watachukia na wengine wanaweza kufurahi pia. Mashabiki wengi wanafahamu Mr Nice aliweza shika chat kwa muda mrefu sana, na ukija ukilinganisha kwa sasa anaweza pointiwa Chibuda de Platnumz Simba kwa kile ambacho na yeye anaonekana anakifanya vizuri kwa muda mrefu na kutokubali kutoka kwenye nafasi yake. Sasa unahisi ni nini kinaweza kuwa ndani ya Mr Nice na Diamond Platnumz kwa vile wote ni wakali ambao wameweza ikamata chart namba 1 kwa miaka kadhaa bila kuachia? Wacha nikujuze sasa, cause hiyo ndio kazi yetu sisi Wanalimo Media. Sasa hivi karibuni Mr Nice aamua kutua WCB kwa kishindo kwa kuwamwagia misifa kede kede bila choyo wala roho ya upande upande pale alipokuwa anafanya mahojiano na chanzo chetu cha habari. Mr Nice amefunguka katika mahojiano na yeye moja kwa moja na kusema baadhi ya wasanii wengi wanafanya mziki ili kupata mademu au kushobokewa, lakini hili yeye analiona tofauti kwa WCB, kwani wao wako kikazi zaidi kuliko sifa. Oh my God, Mr Nice amefunguka na kumsifia na kuonyesha anamkubali sana mtu mzima Diamond Platnumz kwa kusema anaona Diamond anajituma sana sana, na kwa upande mwingine anaona ni kama Diamond amevaa viatu alivyokuwa kavaa Mr Nice kwenye muziki. Mr Nice amesema Diamond Platnumz ukimwangalia kiukweli anajituma sana kupambana na kupambania muziki wake ili ufike mbali, tofauti na wasanii wengine. Na pia Mr Nice hakuishia hapo, alisema pia naye Harmonize Konde Boy ni mmoja wa wasanii wanaojituma kufanya kazi vizuri kiukweli. Ni kitu cha tofauti Mr Nice kumsifia Diamond, tofauti na wengi vile ambavyo tulidhani. Pia Nice alisema hampendelei Diamond, bali anasema ukweli kutokana na juhudi zake anazozionyesha. Tumsikilize hapa Nice kidogo.
Mimi naweza kumsifia sana mdogo wangu Diamond, sababu angalau kidogo anafanya vitu ambavyo naweza sema dogo naye anavaa viatu vyangu basi. Anafanya mziki na maendeleo yapo kidogo. Yaani angalau anajitutumua. Naweza nikasema ndiye. Sio kwa sababu watu wasione kwamba nampendelea, no. Kwenye ukweli lazima tuangalie pia, tuambiane ukweli. Ukiona mtu kama Harmonize anajitutumua, Kwa sababu wako wanamuziki wengine sasa hivi wanaimba ili apate demu.
Hayo ilikuwa maneno ya Mr Kikulacho aliyesumbua sana spika za redio na TV Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Nikaona ni vyema kabisa kushare hili na wewe mtu wangu wa nguvu wa Limo Media. Basi itakuwa poa sana kama utaniachia comment yako hapo chini kuhusu swala hili hapa, na mimi nitaisoma. Usisahau ku like na kusubscribe. Again and again, it's Princess Kiuli 710 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.